Bana, kumekucha na kumepambazuka michezoni. Karibu tuzungumze michezo. Jina langu naitwa Cisco Dominic Salamba, niko naye hapa, tunazungumza habari za michezo na burudani. Taarifa ni njema kweli kweli, pale mitaa ya Twiga na Jangwani, Young Africans mastraika wao wanaendelea kutuonyesha ni kwa namna gani wameaminiwa ndani ya klabu ya Yanga rasmi. Sasa wachezaji wengine wameitwa kwenye timu zao za taifa, na hii tunazungumza kwenye wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha kubwa tu. Jiulize timu yako, wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha kubwa wana uwezo mkubwa, na kama uwezo huo upo wanaitwa kwenye timu zao za taifa. Hapo ndio kwenye story. Young Africans wanatuonyesha kwamba wao wamepanga kwenda kushindana kisawasawa kwenye mashindano ya CAF. Dominic Salamba, uko vizuri?
Ndio, mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki?
Uzima upo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes. Bwana, kabla hatujazungumza chochote na kwenda kubisha odi pale Young Africans, unaweza kusema kama CAF imewapendelea hivi Young Africans. Nataka tutazame kidogo taarifa nzuri kutokea Helabet. Helabet bwana ni kampuni nzuri kweli kweli ambayo inaweza ikafanya wewe ukalala masikini ukamka tajiri.
Ukaamka tajiri.
Na si hivyo tu, unapokuwa na Helabet tafsiri yake pia umekuwa mwanafamilia wa Jamvika na Salamba.
Automatically.
Unanipata vizuri eh?
Anasoma moja kwa moja. Yeah.
Na nzuri zaidi bwana, unapojiunga kuwa mwanafamilia wa Helabet unapata bonus mpaka shilingi 300,000 Salamba.
Ukitumia promo code ya Salamba.
Na hiyo neno Salamba uandike kwa herufi kubwa, Salamba.
Kikubwa Salamba. Pia tu vile inaingia, lakini bado kingine sasa kutoka Jamvika na Salamba.
Umemaliza.
Ukishapata 300,000 Jamvika na Salamba wanakupatia mikeka ya bure siku zote za uhai wako,
Siku zote ile, yani kila siku aumizi kichwa watu wanakutengenezea mikeka
Januari mpaka Disemba. Alafu sasa unapewa hizo ni odds nyingi ili uweze kuchagua. Unaanza kupewa kuanzia odds 300 na kuendelea. Kwa hiyo utaamua kama leo hii katika hizi 400 mimi nataka hapa nichekechekeche nipate odds zangu 10 tu alafu nitie mpunga. Hiyo ni wewe. Nataka zangu 4 tu, hiyo ni wewe. Lakini sisi tunahakikisha kwamba tunakupembulia dunia nzima kwa kutumia teknolojia ya kisasa, kwa kutumia database iliyoshiba, na tunakuletea option ambazo ni rafiki kuweza kutoa. Na nzuri zaidi, Helabet wao hawachagui option.
Yes.
Makampuni mengine unaweza kukuta kwenye kushinda timu fulani inapewa odds kubwa, lakini ukiizuia, yani ishinde itoke sare, odds inashuka mara tatu ya odds waliopewa.
Yeah.
Wao wametengeneza uwiano ulio sahihi. Unaweza ukaizuia timu na bado ukawa katika nafasi nzuri ya kuweza kupata kipato kikubwa. Kwa nini? Hicho sio kuweka option.
Yeah.
Hiyo option ina odds ngapi? Unajua wengi wanakuwa hawaelewi yani.
Kabisa.
Hicho sio kwa option.
Yes, hiyo option.
Unampa ashinde, amepewa alama ngapi? Unaweza kukuta kwenye Helabet mechi moja tu inakupatia odds 2. Lakini kwenye kampuni nyingine ili upate odds 2 inatakiwa uweke mechi 5. Sasa kwenye betting unapozidi kuongeza idadi ya mechi ndipo unatengeneza uwezekano mkubwa wa kuweza kufeli. Kwa wale ambao wamesoma probability wanaweza kunielewa.
Bwana, mimi sipendi tuudhiane. Kwa nini mnaniudhi? Na naudhika ni kwa sababu tunatoa kila siku namna ambavyo kutengeneza fedha, lakini watu mnashindwa kuchagua kilichokuwa bora zaidi. Mimi nakusihi kupanga ni kuchagua. Fanya maamuzi haraka iwezekanavyo, utengeneze maokoto. Zile changamoto za kusema sina 200 300 zinaishia ukiwa tu na Helabet, na ndio maana tunasema Helabet huku bwana tunajizolea tu mafedha yasiyokuwa na kikomo. Dominic Salamba, tuingie kwenye mada yetu moja kwa moja ambayo imefanya tukutane nyakati hizi. Young Africans inaendelea kuonyesha usajili wake haukubahatishwa. Nyota wengine wanaitwa kwenye timu zao za taifa. Tulimpiga hapa tukasema Yanga tumeona kwenye usajili mpya zilizofanyika Musa Balakonte pekee ndio ameitwa kwenye timu yake ya taifa, lakini taarifa zinaendelea kutoka. Kijana bwana Lassine Kouma ameitwa kwenye timu yake ya taifa. Celestine Ecua ameitwa kwenye timu yake ya taifa. Ziko taarifa pia za Mohamed Doumbia pia ameitwa kwenye timu yake ya taifa. Hii inaashiria nini, Dominic Salamba?
Nafikiri kwanza inaashiria kwamba usajili walioufanya Da Young African haukuwa usajili wa kubahatisha. Iliwachukua muda kuweza kufanya scouting ya kutosha, kuweza kukusanya takwimu za kutosha na kuweza kuangalia hawa watu ambao wanakwenda kuwachukua wana profile gani ndani na nje ya nchi zao walizotoka.
Ndio. Okay. Ndio. Walizotoka kabisa.
Lakini pia maana yake wamekwenda kuchukua cream katika maeneo ambayo wameweza kutoka.
Yeah. Ndio.
Unapozungumzia Alassane Kouma ni miongoni mwa vijana wadogo ambao wana vipaji vikubwa sana. Ukiona mpaka Said Melian wanaamua kukupatia, Unahodha wa timu yao, maana yake uwezo wako ni wa hali ya juu.
Yeah. Ya juu.
Na uzuri huyu kijana alikuwa ana raia pacha, ana uraia wa Mali, lakini pia alikuwa ana uraia wa Chadi.
Wa Chadi.
Unajua zile nchi kule Mali, Chadi pale ukiangalia Guinea, unaona Ivory Coast wako maeneo ya jirani pale, kiasi kwamba wana mwingiliano mkubwa sana, si tu wa kitamaduni, hata kwa upande wa maisha.
Ivory Coast. Very sure. Ndio.
Ndio maana unaweza kukuta mchezaji mwingine, unakuta mzazi wake pengine baba yuko Burkina Faso, mama yake yuko Ivory Coast. Wana huo mwingiliano kwanza kuanzia kwenye lugha, wana ile lugha ya kitaifa ambao wengi wanaongea Kifaransa, lakini pia mpaka lugha zile local language wanashare kwenye haya mataifa.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia baada ya kuona kwamba kwa umri wake uwezo wa kwenda kuchezea timu ya taifa ya Mali umekuwa ni mdogo kutokana na lundo la wachezaji wengi ambao wanacheza barani Ulaya, akaamua kuopti kwenda kwenye nchi ya Chadi ambayo na wao wameona uwezo wake na kuweza kumwita kwenye kikosi cha Chadi.
Ya Chadi.
Lakini pia Alassane Kouma huyu ana uraia wa Ivory Coast, lakini pia ana sehemu ya uraia wa nchi ya Chadi, na yeye ameamua sasa kwenda kupigania nchi ya Chadi.
Okay.
Kwa hiyo Kouma pamoja na Ecue wameweza kuitwa kwa timu zao za taifa. Lakini pia Dumbia naye pia ameweza kuitwa kwenye timu ya taifa kwa sababu kwa muda mrefu sana alikuwa na uwezo mkubwa, lakini baada ya kwenda nchini Denmark na kule Sweden alikaa muda pasipo kucheza baada ya kutoka changamoto ile ya corona na akawa amekosa timu.
Yeah.
Baada tu ya kujiunga na klabu ya Yanga, na inafahamika Yanga kile ambacho anakifanya katika soka la Afrika, lakini pia na ushawishi wake, wameona sasa ameweza kurejea katika ubora ambao alikuwa nao, hata kabla ligi hazijaanza wameweza kumtetea kwa timu ya taifa kwa sababu wanajua anamuita anatokea wapi. Kwa mpaka sasa hizi nyota wanne wa klabu ya Yanga kati ya nyota sita ambao wameweza kuwasajili tayari wameitwa kwa timu zao za taifa.
SALAMBA, nusu ya wachezaji kutoka nje ya ardhi ya Tanzania wameitwa kwenye timu zao za taifa. Pasio na shida, bila kupepesa macho wala shaka yoyote, unaweza kusema Young Africans ndio timu pekee kwenye ardhi ya Tanzania imesajili wachezaji bora zaidi, kwa sababu ukilinganisha na timu zote zilizosalia, Young Africans ndio itabaki timu namba 1 iliyotoa wachezaji wengi walioingia kwenye dirisha kubwa kwenda kuzitumikia timu zao za taifa. Hii inatosha kusema kwamba usajili uliofanyika wa kimataifa, Young Africans ndio namba 1.
Yaani bila kupesa macho ndio timu ambayo imefanya usajili mkubwa na wa kisasa na ambao unaendana na hadhi ya klabu yao.
Okay.
Katika nyota hao sita, sababu tumezungumzia wanne, maana yake hapo anabakia Andy Boyle, anabakia na mchezaji mmoja nani beki ambaye amemchukua Frank Assinki, ndio hao ambao pengine bado hawakupata nafasi.
Yeah. Anabakia pia na Frank Assinki, yes.
Lakini pia usiende tu kwenye usajili huu ambao ni wa nje ambao wamefanya safari hii.
Yes.
Nenda hata katika timu kwenye local players.
Yes.
Kwa maana local player wa ndani hapa katika timu ya taifa ya Tanzania, wewe ambayo imecheza kwenye kombe la CHAN au ambayo itakwenda kwenye michuano ya kombe ya AFCON, Yanga ndio imekuwa ikitoa wachezaji wengi na ambao wanaweza kuakisi ushindani.
Tufanye sasa usajili wote kwa ujumla, yani wachezaji wote kwa yeah.
Mpaka sasa hizo walikuwa wametoa nyota sita ambao walikuwa kwenye timu ambayo imeenda CHAN.
Yes.
Kwa katika wale pengine pale utamdrop mmoja tu, unaona, na wengine watano watabakia na kuwa ndio timu ambayo imetoa nyota wengi wa kimataifa.
Okay.
Lakini pia ukichukua hata wale ambao walikuwepo ukaweza kwenda kuongeza pale, utakwenda kuongeza watu kama kina Diarra, nao pia watakwenda kuingia kwenye zile vikosi vya timu za taifa. Kwa hiyo itosha kusema kwamba Yanga kwa saizi ndio kikosi bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara mpaka kule Ghuba ya Uajemi.
Na kati. Na mimi hapo hapo Dominic Salamba nataka niongezee swali. Kwa hiyo iko siku Young Africans wakiendelea na mambo haya ambayo tunayaona, wanaweza wakajikuta kambini wanabaki na wachezaji watano wote wako kwenye timu zao za taifa.
Of course, na hiyo kitu inaweza kwenda kutokea kwa sababu ukiangalia hata vijana ambao wamekuwa wakiwachukua saizi ni vijana ambao tunasema ni prominent players, kwa maana kwamba angalia uwezo ambao anao Casemiro.
Yes.
Kwa hiyo unategemea baada ya misimu miwili mitatu akiendeleza katika ule ubora, hautashangaa kumuona kwenye Zanzibar Heroes au kwenye national team ya Tanzania.
Yeah. Taifa Stars, yes.
Mwangalie kijana Ninju kwa uwezo alionao, baada ya misimu kadhaa utaona Zanzibar Heroes, utakuja kumuona national team.
Taifa Stars, yes.
Lakini pia ukiangalia hata kwa upande wa kijana ambaye amemchukua Chikola, kwa uwezo alionao, jana nashangaa kwa nini hata kwenye timu ya Chani hakuweza kuitwa, lakini kwa uwezo alionao ana deserve kabisa kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kuweza kushiriki katika michuano ndani kutokana na ubora alionao kwa sasa.
Ya Chani ya kuitwa. Yeah.
Lakini pia ukiangalia hata kijana ambao amemtoa nafikiri maeneo ya Kibaha aitwa Popo, ni mshambuliaji yule, na ukimwangalia amekuwa na uwezo wa juu. Kwa hiyo wanachokifanya wao Wanatafuta zile klimu za ukweli na sio kutafuta tu na kutengenezea mazingira ya kiushindani ili baadaye timu yao iweze kunufaika na experience ya michuano ya kimataifa baada ya kutoka kwenye kombe la CHAN.
Yeah.
Au wote akina Mzize wanazungumzia kina Mohamed Hussein na wengine ambao wamecheza, kuna kitu kimeongezeka kwa sababu wamekwenda kupata kipimo katika mechi ngumu za level ya kimataifa. Kwa hiyo ile fitness level ambayo anayo Mudathir Yahya saizi, ambayo anayo Mzize, ambayo anayo Jobu, ambayo anayo Baka, ambayo anayo Mohamed Hussein, ambayo anayo Shiani, haiwezi kuwa sawa na watu ambao walikuwa wapo kwa pre-season, whether walikuwa kwa Komoro au wako Egypt au wako Vikitauni. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wapo katika majukumu ambayo walikuwa wanacheza mechi ambazo zina intensity ya hali ya juu kuliko maandalizi ya msimu.
Bana, mimi naitwa Cisco Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri. Hivyo ndivyo Young Africans inaendelea kung'ara kwenye anga la michezo na burudani kimataifa. Cha kufanya ni kitu kimoja tu na kusisitiza, endelea kuwa nasi sako kwa bako, kwa sababu mambo mengi mazuri yanaendelea kuja. Lakini nikukumbushe wewe ambaye unahitaji kupata usingizi mzuri, basi waone Unoplast Tanzania Limited. Hawa bwana ni watengenezaji wa magodoro yenye chapa ya Banko. Magodoro yao ni mazuri, hayaumizi kichwa, mgongo, kiuno, wala hawezi kukufanya ukiwa na uchovu. Magodoro yao yana warranty kuanzia miaka 4 mpaka miaka 8. Lakini pia Banko bwana wanashikilia godoro lenye density kubwa kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Godoro hilo ni Banko Loyo, density yake ya 32. Fika kwenye maduka ya Banko ili uweze kujipatia godoro zuri kwa gharama nafuu mno. Dominic Salamba.
Nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba unapata kilichokuwa bora. Sababu haiwezekani ukawa unafanya kazi ngumu, mchana unahangaika, unapanda mapikipiki, unakwenda huku na huku, afu unafika usiku unakwenda kulala kwenye godoro ambalo lina ugumu kama ambao haiwezi kukusaidia.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah.
Ndio maana hata mdogo wangu alikuwa analalamikia, mdogo wangu Geoffrey Mindula, kwamba bana mibro kile nikilala nikiamka asubuhi mgongo unauma sana, mgongo unauma.
Yeah. Asubuhi nikiamka bwana lazima nipate panado.
Yaani inabidi kwanza nichukue dakika 5 mpaka 10 kuweza kutoka kitandani.
Ndio.
Yaani inabidi nikiinuka pale kidogo nijinyooshe. Nikamwambia unakosea. Nikamwambia siongee sana. Nikampeleka mpaka maeneo, nikamwonyesha, akasema kuna gharama kubwa.
Yeah.
Nikamwambia hapana. Nikamwambia kupitia mlango wa pili. Nikampigia simu shemeji yangu. Nikamwambia fanya jukumu lako. Baada ya siku 2 amekwenda kuuza magodoro 7 ya Arusha Deluxe.
Okay.
Sababu nikajua kwamba kama haelewi ataeleweshwa na upande wa pili.
Ataeleweshwa.
Kwa hiyo tufanikiwa sasa hizi, yaani amenunua yote ameweka na mengine mpaka wanalalia nje kutoka ufahari.
Yeah.
Vijana wangu Mindula.
Ili unajua keka nje pale utakipita unaliona.
Mambo ya mazuri. Watu wakiona
Unaona bwana, kumbe yule jeuri yake anaipatia pale.
Na siku hizi akiamka tu kidogo anapiga tizi push up, yuko vizuri. Kwa hiyo nafikiri hawa jamaa wa Unoplast wamekuja kuongeza ufanisi katika maisha yetu ya kuweza kutafuta, kwa sababu moja ya kigezo cha msingi ambacho kinafanya binadamu aweze kufanya kazi kwa nguvu ni kuwa na afya iliyo bora, lakini pia kupata usingizi ambao utakuwa unaweza kukidhi vigezo.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Ndio maana godoro lao lina density, lina ujazo wa 32, godoro ambalo halijawahi kutoka katika ardhi ya Tanzania.
Yeah. Na mbili ya Tanzania
Lakini pia wanatoa warranty au guarantee ya miaka kuanzia 8.
ya miaka 4 mpaka 8 huko.
Sasa wanataka upewe kitu gani katika nchi ya Tanzania?
Bana, maisha yetu, utafutaji wetu unatutesa kweli kweli, tunapelekeana purukushani kulia na kushoto kutafuta riziki. Lakini kwa nini pia unakubali kuteswa na usingizi, jambo ambalo si nzuri? Sasa chagua namna ya kupumzisha mwili wako ili asubuhi uwe na energy ya kutosha kwenda kutafuta tena riziki ya kila siku. Usingizi mzuri unapatikana kupitia Chapa Banko. Unahitaji godoro? Ni godoro gani kwanza niambie? Super Banko, Banko Loyo ama Arusha Deluxe? Yote haya ni magodoro mazuri kwa ajili ya afya yako. Yanakuacha ukiamka asubuhi unajisikia vizuri, wala yakuachi na maumivu ya kichwa, mgongo, kiuno wala maumivu ya shingo. Jipatie godoro la Banko sasa ili uweze kujionea tofauti. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekizi vigezo vya DJ. Ofa sasa, Safiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.